Huo mstari mmoja na tunaendelea tukifundishana. Leo nataka niongee juu ya restoration, mostly about divine restoration. Lakini wacha nisome huo mstari wa 17. Nasema hivi: maana nitakurudishia afya. Sema nitarudishiwa afya. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni nani ameshughulika ikaondoka, hata kama ugonjwa unaitwa jina lipi, lakini kunaye anasema, naye ndiye mwenye uzima wetu. Yeye anajua hata ile pumzi, kiwango cha pumzi ambao unavuta, anajua mpaka hesabu ya nywele zako. Anasema ya kwamba nayajua mawazo yako tokea mbali. Anamwambia Yeremia ya kwamba na nilikujua hata kabla haujaubika kwenye tumbo la mama yako. Sasa huyo ndiye anayesema ya kwamba maana nitakurudishia afya nami nitakuponya. Sema nitaponywa kila jeraha. Naongea juu ya Mungu wa uregesho. Hiyo majeraha ambayo umewekewa, hiyo majeraha ambayo umewekwa, anasema ya kwamba na mimi nitakuponya majeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa. Sijui wamekupa jina lipi, lakini katika ibada ya leo kuna kitu kinatengenezwa. Bwana asifiwe sana. So I'm talking a God of restoration. Yaweza kuwa hata umeonewa sana, umetupwa, umepewa majeraha mengi. Anasema ya kwamba kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambayo hapana mtu autakaye. Amen. Yaani umeitanishwa na jina ambayo hakuna mtu angependa kuitanishwa na hilo jina. Naye anasema ya kwamba na mimi nitakurudishia afya. Amen. So tunapoongea juu ya restoration, nataka niombe Mungu wetu, tunanena uzima kwa neno ambalo tunaenda kupokea mchana wa leo. Baba, ukamnibariki nikiwa mtumishi wako ninaponena na wapendwa hawa. Neno hili Baba likalete uhuisho na likalete mabadiliko katika maisha yetu. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Katika uregesho ina maana kuna kitu kinarudishwa kwako, kuna kitu kilichukuliwa kwako, kuna kitu Mungu alikusudia uwe, lakini kwa njia moja kikaondolewa. Ile njia ulikuwa ukipitia, ile mipango ulikuwa, ule mradi ulikuwa umeanzisha, jinsi ulivyokuwa unahudumu, hiyo biashara ulikuwa ukiendelea nayo, na ikafika mahali labda ni kwenye ndoa, na ukawa umeendelea kwenye ndoa, lakini imefika mahali kuna mambo haijaenda sawa. Ulikuwa na biashara na kuna mambo haijaenda sawa, ikafika mahali ikarudi chini, ikakosa thamana. Unasikia kwamba kuna aina ya amani ambayo imekuondokea. Kuna mambo unasikia kwamba kuna ile tunaita the zeal for prayers, ile shauku ya maombi ilikuwa inachemka ndani yako, ya kwamba hiyo taa ilikuwa haizimi, lakini imefika mahali hiyo taa ya maombi inazima. Kuna hali unasikia kwamba umeporomoka sana kifinancially, hali ya kifedha, kuna jinsi umeporomoka, umerudi chini sana. Bwana asifiwe sana. Na katika restoration ni ya kwamba sasa inakuja na unainuliwa tena. Hali ya afya ambayo imedhoofika ni ya kwamba Mungu anakuja na anakuinua tena na anakurudisha mahali palipo pasawa. Na katika divine restoration Mungu akurudishi tu mahali ambapo ulikuwa. When God restore you, ni ya kwamba atakupeleka zaidi ya vile ungekuwa, zaidi ya vile ulivyokuwa, kwa sababu yeye huregesha hata miaka yetu iliyopotea. Tukiendelea na tukisoma, utakuta ya kwamba Bwana huregesha hata afya tuliyopoteza. Bwana asifiwe sana. So katika text ya mahali ambapo tumesoma, ukiangalia ile context yake, hasa anafananisha wana wa Israeli na mtu ambaye ni mgonjwa, mtu ambaye ako na majeraha, na anasema sasa mimi ninakurudishia uzima, ninakurudishia afya yako. Wewe ambaye ni Israeli ambao umepewa majeraha, kuna hali ambayo umepitia, Haukustahili uwe katika hali hiyo, lakini Bwana wa uregesho anapokuja anaregesha katika mahali ungestahili kuwa, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. So tumesoma kuhusu mtu ambaye ni mgonjwa, na mchana wa leo ninaamini ya kwamba Mungu anaenda kuponya. Israeli imefananishwa na mtu ambaye ni mgonjwa, na sasa anataka kuiponya, airudishe mahali pake. Ni ya kwamba anairudishia afya. Afya, mtu asiye na afya ni mtu ambaye ni mdhaifu. Kuna mambo angestahili kufanya hafanyi kwa sababu ni mdhaifu. Anasema ya kwamba nitaponya majeraha yako. Mtu aliye na majeraha, kuna vitu ndani yake vimeumizwa, kuna vitu havifunction vizuri, na anasema ya saba, na kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa. Yaani kuna majina umepewa, sijui wamekupa majina gani. Kuna watu wamekufananisha kulingana na hali ya chini unayoipitia, maana kuna mambo katika maisha yako hayaendi sawa. Ni mtu ambaye labda amekuwa katika maisha, amejiingiza labda kwa mambo ya vileo na akaitanishwa na jina ambalo linalojulikana na walevi au linalopewa walevi ambao ni walevi kupindukia. Yaani ni jina ambalo linakaa madharau madharau, sio jina la kukuheshimisha, lakini jina umepewa ambalo linakukudunisha sana. DDO, Daily Drinking Officer. Labda umepewa jina kama hiyo DDO, na labda umepewa majina mengine. Kuna majina umepewa wakisema ya kwamba wewe ni mwenye kutupwa. Mwenye kutupwa inamaanisha wewe hauna maana yote, haukuonekana ukiwa na maana yote mbele za watu na mpaka ukatupwa. Pengine ni vile kazi uliyokuwa ukiifanya, biashara ilipata majeraha mahali, kuna pesa labda ulitapeliwa ikaondoka, au labda ulinunua mzigo na huo mzigo labda ukaungua au ukakosa kuuzika kwa njia moja au nyingine, ni ya kwamba ule mzigo ukauza ukawa ni hasara, na labda kuanzia hapo kuna mambo ilianza kuporomoka katika maisha yako. Kuna kiwango cha level ulikuwa ukitembea nayo, sasa imeporomoka, na watu wanakuweka katika kiwango cha mtu aliyetupwa, mtu ambaye hana maana, mtu ambaye hana sauti, mtu ambaye hana maana au thamana yote mbele za watu. Na anasema ya kwamba nami nitakurudishia hiyo afya. Bwana asifiwe sana. Na Mungu arudishie biashara yako afya katika jina la Yesu Kristo. Mungu anayeponya majeraha, ninaomba ya kwamba umejeruhiwa ndani ya moyo wako, kuna mambo umekutana nayo, na haya mambo yameumiza moyo wako, haya mambo yanatesa moyo wako, haya mambo yananyanyasa moyo wako, unasikia kuumia, unasikia kuumia kwa ndani, haujui uende vipi, haujui ujifiche wapi, maana kuna mambo yamejeruhi maisha yako mpaka saa zingine labda unajikosea maana, unashindwa, watu watanionaje, watu wataniita nani? Kuna watu fika mahali anasikia ni kama atajirusha kwenye mto, kama atajirusha kwenye ziwa, maana mambo yamemkaba, mambo yamemsukuma. Lakini niko hapa niseme ya kwamba kuna Mungu wa uregesho, na nataka niongee chini ya hiyo neema ya uregesho, not only restoration but divine restoration. Maana Mungu anapokuja kukuregeshea, sasa hiyo haimsumbui umewekwa wapi, haimsumbui Mungu umekaa katika hali hiyo kwa miaka mingapi, haimsumbui Mungu labda haya mambo umeridhishwa kutoka kwa ukoo wenu, kutoka kwa bali yenu, ndio maana uko katika mambo yale. Lakini Mungu anapofika wakati wa kukuregeshea, anasema ya kwamba na majeraha yale ambayo umepatiwa, nami nitaponya hayo majeraha. I shall nurse all your wounds in the name of Jesus Christ. May God nurse every wound, every heart Ambao unasikia kwamba kuna jeraha ambao nakutana nalo katika maisha yangu. Maisha yangu hauelewi, mbona maisha yangu yamenibadilikia hivi? Blessed be the name of the Lord. Sijui kwa nini maisha yangu yamenibadilikia hivi. Mimi nasikia kwamba niko chini sana. Maisha yangu yameyubayuba. Mwelekeo wa maisha yangu umeyubayuba. Ndoa yangu inayubayuba. Watoto wangu wanayubayuba. Watoto wangu walikuwa wamekuwa vizuri, na hata nilikuwa nimeanza kupata heshima katika maeneo ninaishi, lakini wakati wameanza kumalizia masomo, kuna roho chafu ambayo imeingia ndani yao. Hawakuanza hivyo, lakini vile ninaona wanaendelea, wanaenda kama wanaingia kwa shimo. Niko hapa nikuambia kwamba Mungu wa uregesho ataweza kuokoa wale watoto katika jina la Yesu. Hiyo ndoa ambayo inazama, ninainenea, may God of restoration remember your marriage. Hallelujah. Utaongea na mtu hapa akwambia kwamba yani niko tu, ni kama nimeniginia niginia, wakati wowote naweza nikaondoka. Ninakuambia mchana wa leo ya kwamba may God restore your marriage. May God restore that peace. Unasikia ndani ya moyo wako, mimi sina amani. Kuna mapigo ninapitia, ninapigwa upande huu, ninapigwa upande huu, upande wa biashara nimepigwa, upande wa ndoa nimepigwa, upande wa watoto nimepigwa, upande wa kiroho nasikia kwamba hali yangu ya kiroho imeshuka. Hata nikijaribu kuomba ninasikia nguvu ya kuomba imeniishia. Niko hapa kwa sababu yako, nikwambia kwamba God of restoration will restore you back. Hallelujah. Hicho ambao kimeondolewa cha maombi ndani yako. Kuna watu wamekuwa waombaji wa hodari sana, walikuwa na nguvu sana ya maombi. Ndio ninanena na huyo moyo wako ya kwamba umefifia sana katika maombi. Ni nini hiyo iliondoka? Naomba Bwana akuregeshe nguvu ya kuomba, Mungu akuregeshe. Hautamalizikia mahali ambapo uko. Haleluya. So nasema ya kwamba kuregeshewa ni kurudishwa mahali ambapo ungestahili kuwa, na Mungu akuweke katika kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ninaangalia mtumishi wa Mungu. Mungu anaongea kupitia mtumishi wake Nabii Joel. Joel chapter 2 and verses number 25. Na anasema ya kwamba I will give you back what you lost, or I will restore to you the years, I will restore you back the years that you lost. Hallelujah. Hiyo miaka iliyopotea. Hiyo ni katika Joel chapter 2 and verses number 25. Nasema hivi, nami nitawarudishia hiyo miaka, maana miaka inaweza ikapotea. Unaweza ukacheleweshwa, unaweza ukawa haufikii malengo yako, na huo unakuwa ni muda unapotea. Kuna mambo ambayo unapitia na mambo hayafikii kiwango ungetaka yafike, muda unazidi kusonga. Nabii anasema ya kwamba nami nitakurudishia. Kwa hivyo Mungu hurudisha. Mungu ana uwezo wa kukurudishia. Anasema ya kwamba hiyo miaka, watu wanasema ya kwamba a time spent can never be recovered, lakini with divine restoration, hallelujah, with divine restoration God is confirming to us ya kwamba nami nitawarudishia hiyo miaka. Miaka is about time. Hallelujah. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, hiyo miaka iliyoliwa na parare, na hiyo miaka iliyoliwa na madumadu, na hiyo miaka iliyo na tunutu. Jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. So anaongea na hao wapendwa, anapeana huu mfano ya kwamba ni watu walioingia kwa shamba na wakapanda, na walipopanda na mimea ikaanza kutoka, ni ya kwamba kuna wanyama au kuna wadudu walivamia, na ndipo anasema ya kwamba ililiwa na nzige, na nzige zilipokula sehemu yao, wakiwa wameondoka, ikawa ile sehemu ingine imebaki, nao wale wengine wanaoitwa parare nao wakaingia, nao wakashambulia, nao walipokuwa naondoka wakaingia wengine wanaitwa madumadu.
Nao madumadu wakaingia, nao wakakula sehemu yao, na pia nao pia wakiwa na, ni kama wanapokezana vijiti. Bwana asifiwe sana. Nao tunaona ya kwamba nao tunutu wakaingia. Ninaongea katika utaratibu wa maisha ya kwamba kunakuwa na mikosi ya kupokezana. Imetoka hili na linaingia hili. Ulikuwa unapambana na hili, lakini hili limekukuta. Ukiwa unapambana na hili, lingine limekukuta. So mipangilio yako ulikuwa umepanga, kuna uwezekano ya kwamba imecheleweshwa, inachelewa, maana ile mimea haikuweza kufaulu vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu imeanza kuvamiwa, imeanza kuvamiwa na hizo nzige. So inaidunisha au inaikatiza ile uwezo wa kukua ikiwa na starehe ile mimea, kama ni mahindi ikiwa na starehe. Kwa hivyo ni ya kwamba kuna haki ile mimea inanyimwa, maana inachambuliwa. So kuna hali zingine katika maisha inakaa kama hili shamba la huyu mpendwa, ya kwamba nzige zinakuja kabla hazijamalizana na wewe, hata parare nazo zinakuja. Yaani inakuwa ni kama ile Ayubu, ya kwamba Ayubu amevamiwa, na alipovamiwa kabla huyu hajamaliza ripoti, naye huyu mwingine naye anaingia. Kabla huyu hajamaliza, ili anamalizia na mwingine anaingia na anamletea ripoti. Bwana Yesu asifiwe sana. So baada ya mwisho wa mambo haya, waweza ukajikuta ya kwamba uko mikono mitupu, umebaki hauna chochote. Kile ungetakiwa uwe umeshikilia haujaweza kushikilia. Kile ulitamani watoto wako wamefikia na wameweza kushikilia, hawajaweza kushikilia. Shetani amepata mwanya, amewapepeta, amewavuruga, hawakai vile ungetaka, wamekuletea aibu. We ni mama, we ni baba ambao umeheshimika sana, lakini labda watoto kuna hali wameinua. Amen. Wamekuwa ni wakutajwa mtaani vibaya, labda wameingia kwenye vileo, lakini Mungu ana uwezo wa kuregesha hiyo picha ulikuwa nayo ambayo ilikuwa inakaa kama inapotea. Naomba Mungu akuregeshe katika jina la Yesu. Hiyo picha ulikuwa nayo juu ya huyo kijana wako, nataka niseme ya kwamba it is not too late for God. Hallelujah. It is not too late. I say it is not too late. God is able to restore katika jina la Yesu Kristo. Kuna hali hii ya kurudishwa mahali ambapo ungestahili kuwa. Hallelujah. So anasema ya kwamba na mimi nitawarudishia hiyo miaka. I restore unto you those years that were eaten by those locusts. Hiyo miaka iliyoliwa na hao wadudu, mimi nitawaregeshea. Na nashukuru kwa sababu nimesema ya kwamba Mungu akija, anapokuja yeye mwenyewe na kuingilia maisha yako na kuanza kukuondoa mahali ambapo umewekwa, kazi atakayofanya na wewe kwa miaka miwili, na naomba hii iwe kwako, ya kwamba mambo atakayofanya kwako kwa miaka miwili itakaa kama alikuja miaka 10 katika jina la Yesu Kristo. When God comes to restore you, Bwana asifiwe sana, what will do with you for a period of 2 years, it will look like as if he came 10 years back. Watu wanajaribu kupima, maana watu walijua wewe ulimalizika, lakini hawakujua kwamba upande ule mwingine kuna Mungu wa uregesho. Ni kipindi Mungu alikuwa ameachilia, ni kipindi labda Mungu alikuwa ameruhusu, kama vile anavyoongea pale katika ile Yeremia ambayo tumesoma 30, verse ngapi? Ilikuwa verse 17, ya kwamba kuna hiyo ambayo alikuwa ameachilia na wakawa wako kwenye mateso na wakawa wako kwenye kipindi kigumu, lakini ya kwamba amekuja kuregesha afya katika jina la Yesu. So naongea kwamba Mungu akuregeshe. Bwana asifiwe sana. Mungu akurudishie. Mungu atembee pamoja na wewe na akaweze kukurudishia katika jina la Yesu Kristo. God to restore your stolen years. Na nimesema kwamba akija akae kama alikuja miaka 10 iliyopita. Maana yale mambo utafanya, ile mijengo ambayo utainua, ile biashara ambayo utainua, ni kweli umerudishwa nyuma. Kuna hali zimekuja umerudishwa nyuma, lakini nataka niseme na wewe mahali utanyanyukia. Amen.
Nasema ya kwamba mahali utanyanyukia, it will be another story. Katika jina la Yesu Kristo. And may that be your story in the name of Jesus Christ. Hallelujah. People have divined you in a negative way. Watu wanapoongea kuhusu wewe, wameongea kwa njia ya kitofauti sana, kwa njia isiyo ya sawa. Lakini naamini Mungu wa uregesho anabadilisha hiyo story. Kuna watu waliposikia kile unapitia, hawakutaka kuona kile ambao kimekutokea. Wao wanaangalia tu udhaifu wako, wao wanaangalia tu makosa kwako, lakini hawaangalii labda chanzo cha jambo hili limetokea wapi. Lakini watu wanakujaji. Lakini nasema ya kwamba it's for a while, ni kwa muda tu. Maana mimi nasema ya kwamba na utainuka tena. You shall rise again in the name of Jesus Christ. Nataka tusome tukimalizia Ayubu chapter 42 and verses number 10. Job chapter 42 and verses number 10. Hallelujah. Na Biblia inasema hivi, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu. Sema Bwana akageuza. Bwana asifiwe sana. Yaani ni kama Ayubu alikuwa ameshikwa mateka. Yaani unajikuta ya kwamba uko ni kama umefungiwa in a certain cage. Uko pale ndani. Ukijaribu kunyanyuka haunyanyuki. Ukijaribu kujitetea haujitetei. Maana labda wale wanaopigana na wewe wako na nguvu kuliko wewe, wanapigana na wewe. Na anasema ya kwamba kisha Bwana akaugeuza. So Bwana ana uwezo wa kuugeuza. Mungu atageuza historia yako. Mungu atageuza vinywa vya watu waliokuwa ya kwamba wanakushekelea kwa sababu ya hali unayoipitia. Mungu ageuze kile ambacho atafanya katika maisha yako. Mimi ninaona watakaa kimya. Haleluya. Kama atashindwa kuona na macho, waanze kuona na meno. Bwana asifiwe sana. Wakiona kile, come and see what the Lord has done. Oh. Come and see what the Lord has done. Oh. Come and see what the Lord has done. Oh. Jehovah, come and see, come and see. Come and see what the Lord has done. Oh. Come and see what the Lord has done. Oh. Jehovah. Mi naomba watoke kona zote, waje waone what Jehovah can do. Hallelujah. Hallelujah. Anasema ya kwamba ataugeuza umateka wako. Hallelujah. Bwana akaondoa, akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akampa mara mbili zaidi ya yale aliyokuwa nayo. Si huyo ni Mungu mzuri? Mungu anayepima, anayelipa kwa maradufu. Kama ulikuwa na biashara moja, ikija inakuja double double katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kama shamba ulikuwa unalima unatoa magunia 10, Bwana uregesho anapokuja anasababisha na hiyo shamba inaanza kutoa magunia 20, na inawezekana kama alisababishia Ayubu, maana hatujui zilitoka wapi, lakini Mungu alisababisha Ayubu akajikuta huyu ni Ayubu mwingine. Na ninajaribu kufikiria picha ile watu waliokuwa nayo kule nyuma, hata wale waliokuwa wamemkataa, hata ndugu zake ambao hawakumuonea maana, lakini Mungu alipomuinua, ukisoma vizuri ni ya kwamba hata walikuja hata na mazawadi. Blessed be the name of the Lord. Cha muhimu ni ya kwamba mtazame Mungu, tembea katika njia za Mungu, usiubeyube. Utakuwa umemtengenezea Mungu njia ya kupitia ili aje akuokoe kwenye hilo shimo ambao umewekwa katika jina la Yesu Kristo. Blessed be the name of the Lord. So nataka niseme ya kwamba Mungu ataregesha miaka yako iliyopotea. Miaka iliyopotea Mungu akuregeshe. Kuna mambo ungetakiwa uwe umefanya lakini hujaweza kufanya katika jina la Yesu Kristo. So Mungu hukaa na kukumbuka, maana Mungu anakuwazia. Usione hata vile hali unayopitia kwamba Mungu hakuwazii jambo lolote. Ni ya kwamba kuna mambo Mungu huwa anakuwazia, na anaamini ya kwamba Mungu atazidi kukutenda mema. Kwa naangalia katika kitabu cha Jeremiah 35, kuna kitu kinaelezewa juu ya watu walikuwa wanaitwa Rechabites. Na inasema ya kwamba 35 from verses 1 to verses number 6 there. Na Biblia inasema ya kwamba na Mungu kwa kinywa cha Jeremiah anakuja na anaongea na hao Rechabites. Rechabites ni watu ambao walikaa katika maisha. Neno hilo lilipomjia Jeremia kutoka kwa Bwana katika siku za Yoakim mwana wa Yoashi. Nenda verse number 3. Maana ushafungua niweke hiyo verse number 3. Basi nikawatoa Yazania mwana wa Yeremia mwana wa Zambia na ndugu zake na mwanaye wote na nyumba yote wa Rekabi, Rechabites. Next. Nikawaleta ndani ya nyumba ya Bwana. So nikawaleta ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya chumba cha wana wa Hanani mwana wa Igala mtu wa Mungu, kilichokuwa karibu na chumba cha wakuu, nacho kilikuwa juu ya chumba cha Maseya mwana wa hiyo verse ingine 5. Nikaweka bakuli iliyojaa divai na vikombe mbele ya wana wa nyumba ya Warekabi, nikawaambia, nyweni divai. Mungu amemtuma awaambie waingie wakunywe divai, lakini wakasema hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, musinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele. Vazi ingine, hata milele. Wala msijenge nyumba, wala msipande mbegu, wala msipande mzabibu, wala msiwe nayo, bali siku zenu zote mtakaa katika hema, mpate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mtakaa ndani. Bwana asifiwe sana. So Mungu kuna kitu ameona kinatesa hao wapendwa. Ni watu wamekaa, wana uwezo mzuri, lakini ni ya kwamba kuna maneno yaliyonenwa na babu. Kuna maneno yalinenwa kule nyuma na babu, na babu ya kwamba akawa amefunga hatima yao, na wanaambia kwamba wasikunywe divai. Ndipo Mungu anamtuma Jeremiah, anamwambia kwamba aambia hawa watu waende kwa nyumba ya Bwana ili wapewe divai. Unajua ni kama vile watu wanakuwa wamefungiwa na bia kwamba na kwa ukoo wangu sitaki kusikia kuna mtu anaenda kwa hizo kanisa za warokole. Kama wanaenda kanisa waende kanisa fulani. Bwana asifiwe sana. So hawa ni watu ambao wamenyimwa hiyo divai. So wameambia kwamba wasikunywe divai, na wameambia kwamba wasijenge manyumba, wasipande kwenye mashamba. Ni masharti wanapewa, msipande mbegu wala msipande mizabibu wala msiwe nayo, bali siku zenu zote mtakaa katika hema. Watu wanaotembea chini ya laana, lakini Mungu wa uregesho anataka waregeshe mahali ambapo wangestahili kuwa. Ndio maana Mungu anakuja na hili neno kwa Jeremiah kwamba ambia watu hawa wafanye hili, wakunywe hii divai. Na sio hivyo tu, kama walikuwa wamezuiwa, nao wanasema kwamba hapana, sisi hatuwezi. Wanaeleza kwa sababu mababu zetu akina Rekabu walisema ya kwamba sisi tusije tukakunywa divai, sisi tusije tukapanda mbegu kwa mashamba yetu, wala tusije tukapanda mizabibu, na hata kama ni kuishi, tuishi kwenye vibanda vibanda, tuishi kwenye vinyumba vimejengwa hivi hivi. Lakini Mungu anakuja kuwatoa katika hayo maisha, awaeke katika maisha ya heshima. Bwana asifiwe sana. Awape hali ya kwamba wakaweze kubadilisha maisha yao, maana wako na mashamba, Wanaweza wakapanda hata mizabibu na wakauza na kuna utajiri umefichwa, lakini kwa sababu wako chini ya laana fulani. Na naomba ya kwamba kila laana inayokutesa, naomba ya kwamba Mungu wa uregesho aliyekumbuka hao watu wa Rekebu akaweza kukumbuka na aje na ujumbe mpya ili aseme kile unastahili. Bwana asifiwe sana. Moyo wa Mungu unaungua wakati hauko jinsi ungestahili kuwa. Nataka niseme kwamba uko kwenye mawazo wa Mungu na Mungu atakuregeshea kile ambacho. Naomba Mungu akuregeshee heshima. Naomba Mungu akuregeshee utukufu. Biashara yako Mungu airegeshee utukufu. Mungu akuregeshee heshima katika jina la Yesu Kristo. Kile unachokifanya Mungu akisababisha kifanikiwe. Mungu akupatie upendeleo usio wa kawaida. Kila limitation ambayo umewekewa, Mungu aziondoe hizo limitation ili uingie katika uregesho wako, ili Mungu akuregeshe kile unastahili kujishikilia. Haujaweza kuvuka hiyo mipaka, maana kuna mababu walisema msiweze kuvuka hii mipaka. Tunakanusha hayo maneno ya hao mababu katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Mungu akuvukishe ng'ambo ile ingine, usikae chini ya laana, neema ya Mungu ikubebe katika, ufurahie kile unastahili kufurahia, maana haiwezi kuwa ya kwamba utajiri uko chini ya miguu yako kwenye ardhi, lakini kuna masharti uliwekewa, kuna mipaka uliwekewa. Katika ulimwengu wa giza wameandika huyu hapa hatatoka, na kama atatoka hapa Taveta, atatoka akiwa hana kitu. Mimi ninakataa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ya kwamba utoke hapa ukiwa umejaa, na ujae hata ukiwa hapa, uwe na biashara, na kuombea uwe na biashara kubwa, uwe na kazi kubwa, ufungue mradi mwingine, ufungue branch nyingine katika hiyo biashara yako, katika jina la Yesu Kristo. Nasema ya kwamba hautaoperate katika biashara moja. Naomba Mungu akuongezee vile alivyomfanyia Ayubu, akamuongezea na ingine. Naomba Mungu na akuongezee, akuongezee heshima, akuongezee kibali. Wale walikuwa hataki kukubali, Mungu akubali wakukubali. Hallelujah. May God bless you in Jesus name. Hallelujah. Amen. Sinaomba tusimame. Baba, tunakushukuru kwa nafasi hii na kwa kibali ambayo tumepokea neno lako. Mungu wetu, ninaomba kwa sababu ya mpendwa aliye mahali hapa, anasikia kwamba amefinyilika kiafya, lakini Bwana wewe wa uregesho, you are Jehovah Rapha, God our healer, wewe uliyetuma neno lako tupone. Ninamwombea mpendwa aliye mahali hapa, Bwana akapokea uponyaji katika mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea mtu aliye mahali hapa, labda biashara yake imepata majeraha, labda ameibiwa. Na Baba, namwombea kwamba Mungu ukamregeshe maradufu kile ambacho kimeibiwa na mwizi. Baba, ukamrudishie maradufu katika jina la Yesu Kristo. Na Baba, naomba ya kwamba ukazidi kuonekana kwenye hiyo ndoa. Ninainenea amani, ninainenea kufanikiwa katika jina la Yesu. Nanena mapatano katika jina, naombea huyo mtoto, ninamuinua mbele zako Bwana, ukafinyange moyo wake na karudi katika njia iliyo ya sawa katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana kwa sababu ya mpendo aliye mahali hapa kwa jambo moja au nyingine, roho, hali na hamu ya maombi imefifia ndani yake, kuna vikwazo amekutana nazo, ninamwombea kila kikwazo kikaondoke na karudi katika kiwango kizuri cha maombi, awe mwombezi, awe muombaji, nguvu ya maombi ikawe ndani yake, na kila nachokiombea Bwana kikatendeke katika jina la Yesu Kristo. Lote ambalo limemvunja moyo, ninamwombea Bwana ukamtie moyo katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana unaenda kutuondolea vikwazo. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Bwana awabariki.